Ni jambo gani tunajifundisha sisi katika kitendo alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya sulhu na wasiokuwa Waislamu? Mada hii ni pana sana. Hakuna mada ambayo ni pana imejaa vitu vingi kama mada ya sulhul Hudaibiyah. Mada hii kuna vitu takriban 10 ndani. Ni mada ambayo kwamba zinatakiwa kila mada ielezwe siku yake. Kila mada ielezwe siku yake. Ndani ya sulhul Hudaibiyah kuna as-sabru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya sulhul Hudaibiyah kuna at-tawakkul, Bwana Mtume namna alivyomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya sulhul al-Hudaibiyah kuna mahaba makubwa ya maswahaba juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya sulhul Hudaibiyah kuna amri ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ashura, kushauriana kati ya Bwana Mtume Muhammad na maswahaba zake. Ndani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwenda kufanya sulhul Hudaibiyah, kwenda kupatana na wasiokuwa Waislamu, hapa kuna jambo Bwana Mtume wetu Muhammad anatufundisha ndugu zangu Waislamu, nao ni umuhimu wa sulhu katika Uislamu.
Naam.
Hapa kuna kitu muhimu sana juu ya yote yale ambayo yapo, lakini nimeonelea nizungumze hili kwa sababu ndio jambo kubwa sana. Lau tutakamatana nalo basi tutafaulu katika maisha yetu, tutafaulu katika mambo yetu, na dini yetu itakuwa imetulia kabisa, na itakuwa ndio sababu kwa wale ambao si Waislamu kupenda Uislamu na kuingia ndani ya Uislamu. Ndugu Muislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotoka kwenda kufanya sulhu na wasiokuwa Waislamu, ni kutuonyesha kwamba sulhu katika dini ni kitu muhimu sana. Hakuna kitu muhimu katika Uislamu kama sulhu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilma cha sulhu peke yake ndani ya Qur'ani amekitaja mara 180. Kilma tu cha sulhu.
Takbir.
Kilma cha sulhu ndani ya Qur'ani, tembea mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho utapata kilma pamoja na takati zake zote katika lugha, utapata kilma cha sulhu kimekuja mara 180. Ama zile aya zilizokuja kueleza sulhu, Mwenyezi Mungu kutuamrisha sulhu ni aya 25, kuonyesha kwamba jambo la sulhu ni jambo muhimu sana ndugu zangu Waislamu, na lau tutalifanya jambo kama hili tutafaulu katika maisha yetu hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza umuhimu wa sulhu katika suratu Al-Hujurat aya ya 9. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma bil 'adl fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Allahu
Hii ni
ala rasuli Muhammad.
aya hii, ndani ya aya moja Mwenyezi Mungu ametuamrisha sulhu mara mbili, kuonyesha kwamba sulhu ina umuhimu. Ndani ya aya moja Mwenyezi Mungu kataja sulhu mara ngapi? Mara mbili. Mwenyezi Mungu asema wa in taifatani, kukipatikana mapote kati ya Waislamu wanazozana, wanapigana, hawaelewani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa aslihu bainahuma, basi wafanyieni sulhu. Ndugu Muislamu, ikiwa Bwana Mtume Muhammad katoka kwenda kufanya sulhu na wasiokuwa Waislamu, vipi Muislamu kwa Muislamu? Mimbabi aula, ni umuhimu zaidi.
Allahu akbar.
Bwana Mtume anatufundisha umuhimu wa sulhu katika Uislamu. Katoka yeye kwenda kufanya sulhu na wasiokuwa Waislamu, vipi Waislamu wakawa hawafanyi sulhu kati yao? Aya hii moja Mwenyezi Mungu atuambia wakati Waislamu mapote yanapozozana, basi wafanyieni sulhu.
Ama lile pote ambalo litakataa sulhu, sheria ya Mwenyezi Mungu anatuambia faqatilu allati tabghi, tulipige vita lile pote ambalo linakataa nini? Linakataa sulhu, hatta tafia ila amrillah, mpaka lirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in faat ay fa in rajat, watakaporudi sasa kukubali, fa aslihu bainahuma bil adli, Mwenyezi Mungu anasema tuwasilihishe hawa kwa uadilifu, wa aqsitu, tufanye uadilifu. Inna Allaha yuhibbul almuqsitin, Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye uadilifu. Hii ni aya ya kwanza katika Suratul Hujurat. Aya ya pili ni katika Suratul Hujurat aya ya 10. Mwenyezi Mungu anasema nini? Innamal mu'minuna, hakika si watu wengine, wenye kufanya sulhu ni waumini. Innama ni adatu hasri katika lugha, na maulama watuambia wa lugha kuna hasru ziko mbili, kuna hasru alhaqiqi wa hasru alidhafi. Hii ni hasri alhaqiqi, kwamba kiuhakika wenye kufanya sulhu ni waumini. Waumini lazima wafanye mikataba, wafanye sulhu, kwao ni wajibu. Innamal mu'minuna, hakika waumini, si lingine, sulhu ni ya waumini. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, basi mufanye sulhu kati ya ndugu yenu. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Aya ya pili katika Suratul Hujurat. Aya ya tatu ni katika Suratu Al-Anfal aya ya kwanza, yasalunaka anil anfal kulil anfalu lillahi war rasul wattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atii'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin.
Ala rasuli Muhammad.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullaha, mumuogope Allah, wa aslihu dhata bainikum, na mufanye sulhu kati yenu. Kumbe wanaofanya sulhu ndio wenye sifa ya uchamungu. Wale wanaopenda sulhu saa zote hao wana alama kwamba ni wacha Mungu na ni alama kwamba ndio waumini wa kweli. Unapofanya sulhu wewe na mwenzako, basi wewe ni muumini wa kweli na ni mcha Mungu, ndugu Muislamu. Kwa hivyo aya ya tatu hii inatuhimiza tuwe ni wenye kufanya sulhu. Aya ya nne ni katika Suratul Nisa aya 129, wa in tuslihu wa tattaku fa inna Allaha kana ghafuran rahima.
Allah.
Aya ya tano ni katika Suratul Nisa 128, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha.
Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya hii kwamba itakapotokea mitingishiko na sui tafahum na kutoelewana kati ya mume na mke, basi hakuna makosa wakifanya sulhu kati yao. Sulhu zipo nyingi ndugu zangu. Moja katika sulhu ni sulhu ya mke na mume. Mwenyezi Mungu anatuelekeza sulhu ndani ya Qur'ani, asema fala junaha alaihima, hapana makosa hawa mke na mume an yusliha bainahuma sulha. Mwenyezi Mungu asema wafanye sulhu kati yao, kisha Mwenyezi Mungu akaisifu sulhu kusema nini? Wasulhu khair. Sulhu ndio jambo la khairi ndugu Muislamu. Wewe unapofanya sulhu ni khairi wajitakia. Ndio Bwana Mtume katoka kwenda kufanya sulhu, anajua ni khairi ile. Wasulhu khair. Aya kama hii Al-Imam Al-Hafidh Ibn Kathir kwenye At-Tafsir Al-Qur'an Al-Azim, Tafsir Al-Qur'an Al-Azim, na Al-Imam Ibn Jarir Tabari kwenye Jami'ul Bayan wanatuambia kwamba sababu nuzuli ya aya hii, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au iradan, asema sababu nuzul an-nuzul, anapokea Ibn Abbas, somo yako,
Habib, sababu nuzul bilughati sawahiliya, sababu ya kuteremshwa aya.
sababu ya kuteremshwa hii aya hii, sababu ni wa in imra'atun khafat min ba'liha. Al-Imam Ibn Kathir ni mufassir wa Qur'ani mkubwa, tafsiri yake ni katika tafsiri kubwa kwa jina inaitwa Tafsir Al-Qur'ani Al-Azim. Katika Suratul Nisa aya ya 129 anasema nini Al-Imam Ibn Kathir akimnukuu Ibn Abbas? Asema sababu nuzuli ya kuteremshwa hii aya, kulitokea Mkwaruzano kati ya mama yetu Sauda binti Zamaa wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kulitokea shida kidogo. Kawaida mke na mume, ndugu zangu, lazima kasi na mtungi lazima kidogo ipigane pigane kidogo, kutokea shida. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha nini hapo? Akafanya sulhu na mke wake. Kulikuwa shida gani? Kwani shida iliyotokea, al-Imamu Ibn Kathir anatuambia, Ibn Abbas yuanukuu akisema kwamba Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ashamuoa mama yetu Sauda binti Zama, Bwana Mtume alikuwa na wake 9, mmoja ni Sauda binti Zama. Huyu Bwana Mtume alikuwa naye mpaka akawa amekuwa mzee sana, kuwa mtu mzima, amekuwa mzee, yani kidogo ngoma haina nafasi, yani kuwa mzee sana, hawezi tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukatokea kidogo mkaruzano pale basi, lakini wakafanya sulhu. Sulhu gani wakafanya? Sulhu, mama yetu Sauda akamwambia, ya Muhammad, usiniwache kipenzi changu, nakupenda mimi, usiniwache ya Rasulullah.
Allah.
Hii siku yangu nitamgawia Aisha, mpatie Aisha, usiniwache,
Oh.
usiniwache. Hii siku yangu, kwa kuwa mimi nimekuwa mzee siwezi tena, ninamwachia dadangu Aisha achukue yeye. Sulhu inachoonyesha nini ndugu zangu Waislamu? Waislamu hawafai kuwa mbali bwana. Waislamu hawafai kupigana, hata mke na mume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba mke na mume hawaachani kiovyo ovyo.
Ala Rasuli Muhammad.
La yafruku mu'minun mu'mina. Mtume anasema Muislamu wa kiume hamuachi mke wake bwana. Kwa sababu gani? Inkariha minha khulqan radhiya minha akhar. Ikiwa tabia moja itakutosha, lakini tabia nyingine utaipenda. Huwezi kumtukia mke kwa mambo yote bwana. Utasema do, mke wangu hajui kupika, lakini do chuma kweli kweli. Salia Mtume Muhammad. Kwa hivyo lazima kupatikane sulhu hapo. Kwa njia moja ama nyingine, sulhu ni kitu muhimu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni aya 5 katika suratu An-Nisa. Aya 6 Suratu An-Nisa 114. La khaira fi kathiri min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima.
Allah. Allahumma salli sallam.
Suratu Nisa aya ya 6 inatuonyesha bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tuwe ni wenye kufanya sulhu. La khaira fi kathiri min najwahum. Mtume Mwenyezi Mungu asema maneno mengi ya watu wenye kuyasema hayana khairi. Khairi yapo katika vitu vitatu, illa man amara bisadaqatin, ila yule mwenye kuamrisha kutoa sadaka, au islahi baina nas, ama yule mwenye kwenda kufanya sulhu kati ya watu, ukazungumza maneno mpaka watu wakapatana, wewe ni bora, wewe ni mtu bora sana, na malipo yako Mwenyezi Mungu asema fasawfa nu'tihi ajran adhima, malipo ya mtu kama huyu ni makubwa mno, hayana badali, ni makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Aya ya 7 ni katika suratu Nisa hiyo hiyo, aya ya 35, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu bado anatuhimiza bana, sulhu ni kitu muhimu. Hiyo ni aya ya 7. Twende kwa aya ya 8 katika suratul Baqara, aya ya 182, faman khafa min musin janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim.
Ya salam. Allahu akbar. Takbir.
Aya 9 suratul Baqara aya ya 224, wala taj'alu Allaha urdhatun liaymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu baina an-nas wallahu azizun hakim. Aya 10 suratul Baqara 128, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, in aradu islaha.
Islam.
Bado aya zote hizi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuhimiza sulhu katika Uislamu. Aya ya 10. Aya ya 10 ni katika Suratu Al-A'raf aya 142. Nabii Allah Musa anatufundisha somo hapa. Waqala Musa li akhihi Harun ikhlufni fi qaumihi fi qaumi wa aslih. Nabii Musa anamwachia Nabii Harun watu wake. Yeye Harun, nakuachia kaumu zangu hawa, mimi naenda kuzungumza na Allah, nakuachia, lakini nakuachia sharti, nakupa sharti moja uchunge sana, wa aslih, wasuluhishe hawa. Sitaki nije niwakute wako mbange mbange wamepigana. Sulhu ni kitu muhimu. Wa aslih wala tattabi sabila almufsidin. Aya ya 12 Suratul Baqara 160, illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu faulaika atubu alayhim wa ana at-tawwabur rahim.
Ala rasuli Muhammad. Ala rasuli Muhammad.
Aya ya 13 Suratu Ali Imran, Suratu Ali Imran aya ya 88, illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Aya ya 14.
Ala rasuli Muhammad.
Aya ya 14, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuhimiza tuwe ni waja wa sulhu, ni watu wema wenye kufanya sulhu. Aya ya 14 ni katika Suratu Ash-Shura aya 40, faman afa wa aslaha, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Yule mwenye kusamehe na kufanya sulhu na akafuta, huyo Mwenyezi Mungu asema malipo yake ninayo mimi.
Allahu akbar. Takbir.
Malipo ya sulhu, wewe unapokwenda kufanya sulhu na mwenzako Muislamu, mkapatana mkamalizana, basi malipo yako ni Allah. Ndio anasema fa ajruhu ala man? Ala Allah. Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa malipo kama yale, ndugu Muislamu. Aya nimesema ni aya 25, nikomee na hizo, twende katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikisema nikishuka hapa wakati utamalizia kwenye aya,
Allahu akbar.
kwa hivyo itabidi
Mimi nilikuwa nikitazama tu hizo aya, unatazamia ndio kitu kikubwa nilikitazama. Naona kuna kiremba tu. Mungu akubariki.
amin. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumekata kidogo aya kwa sababu ya wakati, aya ni nyingi. Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba umuhimu wa kufanya nini? Wa kufanya sulhu katika dini yetu, na ndio kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka kwenda kufanya sulhul Hudaibiyah, kutuonyesha sisi Waislamu kwamba kitendo cha sulhu ndio njia ya kufaulu.
Naam, naam.
Mara nyingine mambo hayapatikani kivita, mambo yapatikana kisulhu.
Naam.
Vita hazina kheri, lakini sulhu ndio Mwenyezi Mungu akasema wasulhu khair, sulhu ndio kheri. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni aya 14 mmetabaruku nazo. Twende kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokea al-Imam Muslim. Fungua Sahihi Muslim hadithi nambari 1009. Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Huraira.
Allahu akbar.
Abi Huraira anatusimulia hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume anasema kullu sulami minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo cha mwanadamu kinatakiwa kitolewe sadaka. Kisha Bwana Mtume akasema wa kulla yawmin tatlu'u fihi shamsu ya'dilu baina al-ithnaini sadaqa. Bwana Mtume anasema na kila siku ambayo jua linachomoza siku kama ile, ya'dilu baina al-ithnain. Ma maana ya'dilu baina al-ithnain? Tunakwenda kwa al-Imam an-Nawawi, tumuulize al-Imam an-Nawawi ambaye ndio sharih wa hii hadithi. Sahihi Muslim imeshereheshwa na al-Imam an-Nawawi. Katika hadithi hii al-Imam an-Nawawi, fungua sharhi Sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi mujalladi wa 7 ukurasa wa 99 Maktabatu Safa.
Ala Rasuli Muhammad.
Kauluhu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad kusema ya'dilu baina al-ithnain, maana yake nini? Al-Imam an-Nawawi anakwambia ai yuslihu bainahuma bil adli, ni yule mwenye kutoka siku kwenda kuwasilihisha wenzake walioteta. Huyo ndiye ni kama mtu aliyetoa nini? Aliyetoa sadaka.
Habibi, kuteta ni watu waliotengana.
Kuteta ni watu waliotengana.
Tuendelee.
Watu walioteta ni watu waliotengana, hawasemezani, hawatembeleani, hawakai pamoja, kila mmoja akimuona yule yuampiga chenga yule. Kwa hivyo ndio kuteta lugha ya kwetu, lakini tumeelewana ni kutengana. Hii hadithi kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba yoyote mwenye kutoka kwenda kuwasilihisha wenzake waliotengana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia kama ametoa sadaka. Bal sio sadaka tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rudi katika kitabu Shu'abul Iman cha al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi yuwapokea hadithi kwenye kitabu chake Shu'abul Iman mujalladi wa 7 490, babul islahi baina nas, hadithi kwa nambari 11092. Hadithi anayepokea ni Abdullah bin Amr bin al-As qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu sadaqa islahu baina nas.
Ala Rasuli Muhammad.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sadaka bora Muislamu anaitoa zaidi ni kule kutoka kwenda kuwasilihisha kati ya watu wa Waislamu, kwenda kuwapatanisha Waislamu ni sadaka bora, sio sadaka peke yake, sadaka bora zaidi.
Allahu akbar.
Hadithi hii vile vile ameitaja al-Imam al-Hafiz al-Mundhiri kwenye kitabu chake At-Targhib wa Tarhib mujalladi wa 3 ukurasa 389, babul islahi baina nasi kwa nambari 4316.
La ilaha illa Allah.
Vile vile hadithi hii ameitaja al-Imam Tajuddin As-Subki, al-Imam Tajuddin As-Subki, imamu mkubwa, kwenye kitabu chake Tabaqatu Shafi'iyya Al-Kubra mujalladi wa 3 ukurasa 316, kuonyesha kwamba jambo hili kwenda kusilihisha Waislamu wenzako ni afdalu sadaqa inda Allah, ndio sadaka bora mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah.
Bado Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakoma hapo, asema na ndio sadaka anayoipenda Mungu na Mtume Muhammad, ndio sadaka anayoipenda Mungu na Mtume Muhammad. Soma kitabu cha Al-Mu'jamul Kabir cha Al-Imam Tabrani. Al-Imam Tabrani ni al-imamu mkubwa wa hadithi, kitabu chake Al-Mu'jamul Kabir mujalladi wa 4 ukurasa 183, hadithi nambari 3922.
Mashaallah. Mashaallah.
Hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari. Abi Ayyub al-Ansari asema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad aliniambia mimi Abi Ayyub al-Ansari, amwambia nini? Ala adulluka ala sadaqa yuhibbuha Allah wa rasuluhu.
Allahumma salli.
Ewe Abi Ayyub, wewe sikuonyeshi sadaka, sadaka ile ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaipenda hiyo sadaka.
Allahu akbar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini? Tuslihu baina nnasi idha tafasadu wa tabaghadhu, toka nenda ukawasilihishe walioteta waliotengana, usiwawache.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unapokwenda kufanya hivyo umetoa sadaka bora anayoipenda Mungu na mtume. Ndugu Muislamu, hadithi hii vile vile ameipokea al-Imam Ibn Hajar al-Haytami kwenye kitabu chake Asna al-Matalib fi Silati al-Aqarib kwa nambari 282, hadithi nambari 348. Vile vile ameitaja hadithi hii al-Imam al-Muntaqa al-Hindi mwenye kitabu Kanzul Ummal, hadithi nambari 5486. Vile vile ameitaja Albani Sheikh Al-Albani ili tuwafurahishe na ndugu zetu, kwa nambari 2644 kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sadaka bora anayoipenda Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni watu kutoka kwenda kuwapatanisha waliogombana.
Allahu akbar. Takbir ala rasuli Muhammad.
Unapotoka kwenda kuwapatanisha na kuwaweka sawa waliogombana, wewe umeitoa sadaka, tena sio sadaka bora ya sadaka, tena sio bora zaidi inayopendwa na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ni ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik, hadithi hii anaipokea ni al-Imam al-Bazzar.
La ilaha illa Allah.
Fungua kitabu cha al-Imam al-Bazzar kinaitwa Kashful Astar, mujalladi wa pili, hadithi nambari 260.
Masha.
Hadithi nambari 260 ya al-Imam al-Bazzar. Vile vile anapokea al-Hafidh al-Mundhiri kwenye kitabu chake At-Targhib wa Tarhib mujalladi wa 3 ukurasa wa 380, ukurasa 389, hadithi nambari 4317.
Ngoja kidogo Sheikh. Nataka nikwambie bismillah mashallah. Endelea.
Tabarakallah.
Endelea.
Maulama kama hawa ndugu zangu Waislamu wanatusumulia mahadithi kama haya kutuonyesha umuhimu wa sulhu katika Uislamu. Hadithi gani? Hadithi ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume siku moja alisema kumwambia Abi Ayyub al-Ansari. Abi Ayyub alipata golden chance nyingi sana. Kwa sababu unajua kwa nini? Huyu kampokea Mtume Muhammad alipohama Madina.
Allahu akbar.
Huyu kampatia Mtume nyumba yake, ndio Mtume aliyoshukia huyu. Kwa hiyo golden chance nyingi kazipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas anasema Bwana Mtume akamwambia Abi Ayyub, akamwambia ala adulluka ala tijara?
Naam.
Abi Ayyub, sikuonyeshi biashara kubwa yenye faida nono? Biashara kubwa ukiifanya utatajirika wewe duniani na akhera, utakuwa tajiri milionia wewe. Abi Ayyub anamwambia ya Rasulullah, bala nipe. Amwambia sil baina nnasi idha tafasadu wa qarrib bainahum idha tabaadu.
Allahumma.